Wachokonozi. Katika swala zima la kuongoza nchi nyingi za Kiafrika, kwa sababu tuna base hasa kwenye Afrika.
Mm.
Afrika imepokea demokrasia, ikiwemo Tanzania miaka 1992, kwa especially Tanzania mwaka 1992 ndio tumepokea vyama vingi ambayo ni image ya demokrasia.
Mm. Mm. Mm.
Tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi kwa Tanzania demokrasia ina maana mbadilishano wa vyama, na tukiangalia chama ambacho kimedumu kwa muda mrefu kwa hapa Tanzania CCM.
Mm. Mm.
Je, CCM ikitoka madarakani kuna matumaini?
Sio mwanasiasa mimi, ila mimi naona CCM ikitoka madarakani hatuna nchi.
Mrudie hiyo, mbona si kama sijaisikia?
Yeah. Mimi nadhani natumia tu akili za kuokota.
Ehe.
CCM ikitoka madarakani hatuna nchi.
Hatuna nchi.
Mtu atakayejisikia vibaya kwa mimi kusema hivi ajisikie vibaya. We are arguing. Hapa tuna argue.
Tunajadili.
Hii sio kwamba nazungumza kwamba mimi sio shabiki.
Wewe ni shabiki.
Tuna argue. Tuna argue kwa sababu
Kwa sababu gani CCM ikitoka madarakani hatuna nchi? Sababu ni ipi?
kwanza mimi naona serikali sio sokoni kwamba kila mtu anaweza kwenda kwa sababu ana miguu.
Kwa hiyo sio kila mtu anaweza akaingia Ikulu. Sio kila mtu.
Sio tu Ikulu, yani sio kila mtu tunapaswa kumpa mamlaka.
Sio kila mtu.
Sio kila mtu. Kwa sababu hata kwa hiyo CCM tunaona watu wengine wengi ambao wamepewa nafasi ambao ukiwa rate upeo wao unaona wana upeo wa chini sana. The same kwa wao wengine wapinzani, ukiwa rate na wenyewe unaona watu wao wengi wana upeo wa chini sana.
Wa chini mno.
Kwa sababu mimi siangalii Tanzania in a backward. Mimi naiangalia Tanzania forward. Si study Tanzania kurudi nyuma akili zake, kwa akili zangu.
Au usumbuki na historia.
Sisumbuki mimi na historia. Mimi nasumbuka na Tanzania inapoenda.
Okay.
Maana historia kuna watu walishajenga, kazi yao walishamaliza. Walishajenga misingi, walishamaliza. Kazi yetu sasa ni kuanzia hapo walipotupa msingi kumalizia nyumba.
Kwenda mbele.
Hiyo ndio mimi shida yangu kubwa kwenye nchi za Kiafrika.
Kwa hiyo unasema CCM ikiondoka.
Sio tu CCM, vyama vingi ambavyo vilitawala mwanzo kabisa wa kujenga misingi. Ina maana hivi ndio viliandaa watu wa kuongoza nchi.
Hebu.
Unajua nchi sio kwamba ni grocery ya pombe, utanunua mabapa fulani utayaleta uanze kuuza.
Ehe.
Nchi haiko hivyo.
Naam.
Umeona bwana? Nchi haiko hivyo. Umeona kwamba utanunua, nitanunua machupa yangu 10, nitaleta nianze kuuza.
Aha.
Nchi haiko hivyo. Nchi lazima uwe na maandalizi, uandae watu.
Kwa hiyo chama ambacho kilitangulia kina mizizi.
Chama ambacho kimetangulia kina kwanza kina ideologies, alafu pili kina asset ya watu ambao wameshaandaliwa. Hivi vyama vingine badala vingetumia, kama kweli vinataka nchi, vingetumia muda mwingi kuandaa watu wa kusaidiana nao kuongoza nchi. Ila vinatumia muda mwingi kubishana na chama ambacho wanataka kitoke madarakani. Huu ndio ujinga.
Kwa hiyo hakina muda kujijenga misingi na mizizi.
Hamjijengi, hamna misingi na mizizi. Na kama mna misingi na mizizi, mna watu tu ambao mmewatengeneza kuwa Protestants.
Wapingaji hao, wanaharakati.
Wapingaji tu, yani wanaharakati. Sasa hatutaki wanaharakati, tunataka wajenzi huru. Sio, umenipata?
Tulinganishe nchi zinazotuzunguka, kwa mfano Kenya, Malawi.
Yes.
Wamebadilisha vyama. Je, nchi zao zikoje ukilinganisha na Tanzania?
Wamebadilisha vyama majina, lakini watu wake ni wale wale. Nitajie kwenye hizo nchi viongozi wanaoshika nchi wametoka kama Kenya.
Kwa mfano kama Kenya.
Kama Kenya. Rais wa Kenya Ruto alikuwepo KANU, amefanya kazi na Moi. Yes, amefanya kazi na Moi. Wakina Odinga walikuwa KANU.
Akiwa bado.
Sio, umenipata? Wakina nani, Uhuru Kenyatta walikuwa KANU. Wamebadilisha majina tu. Yaani ni kama business kwamba sasa hivi tubadilishe jina tutumie jina hili, lakini wale wale. The same ukija hapa, wanasiasa wengi hapa walikuwa huko CCM. Yaani ni msingi wa hiyo hiyo TANU na CCM. Sio, umenipata? Lakini sasa wamekuja huku wenyewe wamebakia ni kudai masilahi, sio na wenyewe kujenga TANU yao ambayo ina mizizi, ina watu. Mimi navifahamu vyama vya siasa wakati tunasoma vyuo vikuu, vile vikundi vya vijana ambavyo wanaanzisha vyuo, ofisi zile za vile vyama, vijana wenyewe ndio walikuwa wanalipa, sio vyama vinalipa.
Vijana wazalendo.
Vijana wale au wanaojiita wanaharakati ndio walikuwa wanalipa kodi za ofisi za vyama vyao. Chama kiko wapi, kinafanya nini? Wakati kina wabunge wanakula mishahara, kina waheshimiwa.
Chama akishughuliki kabisa.
Kwa nini akishughuliki kujijenga au kuanzia huku chini kama kweli kinataka nchi?
Kwa hawako serious na kutaka nchi.
Wanasiasa wa upinzani wengi wa nchi za Kiafrika, they are not serious.
Tutathmini
Wanafanya political entrepreneurship.
Wachokonozi. Tutathmini sasa vyama vya upinzani vichukue nchi. Nini kitatokea?
Mimi sioni kitakachotokea.
Japokuwa wengine wananchi wanasema tuwajaribu, tuwajaribu tuwape.
Kwa nini tujaribu? Kwa nini tujaribu? Kuna vitu havijaribishwi. Ni sawa mwambie mtoto weka kidole hapa, weka, weka msumari baba. Ah, uzee. Atakutoboa. Kwa nini tuwajaribu?
Atakutoboa.
Wakati tayari tunawaona huku nje, kwa nini tuwajaribu?
Kwamba hawako serious.
Hawako serious. Challenge ambayo mimi nadhani ipo kwenye mifumo yetu ya siasa ni hivi vyama vilivyoko madarakani. Nadhani havisimamii ajenda yake ya asili. Pengine ndio maana vinaonekana viko weak.
Vinaonekana havifanyi kazi.
Havisimamii ajenda yake ya asili. Sasa vimetoka kuwa vyama, vimekuwa familia. Yaani ni group la family. Sio, umenipata?
Okay. Yeah.
Nadhani vingejikita kwenye ajenda yake ya asili ya kuwa chama kweli cha siasa na sio familia za siasa.
Okay.
That's a very big challenge. Sio, umenipata? Pale ni aibu sana kuona chama muonekano wa nje kinaonekana chama cha familia, lakini ndani kinatuonyesha chenyewe ni chama cha siasa.
Ni mbaya sana.
Hii ndio shida ya vyama vya siasa vya Afrika, na kwa sababu vyote tu, kwa sababu shida kubwa ambayo naiona kwenye vyama vya siasa vya Afrika ni kwamba intention ipo kwenye kula, sio kwenye kutukuka nchi.
Vya upinzani au hata chama tawala.
Intention ipo kwenye kula, na sisi tupate nafasi tule.
Hebu turudi kwenye mada husika ya CCM.
Yeah.
Pointi kubwa kwamba CCM ikiwa out of madaraka hauioni nchi ikienda. CCM wana maandalizi yapi hasa kwa vijana wao?
Kwanza CCM ikiwa sina shida, sina na hiyo sio hoja sana. Shida ni ukikipa chama kichanga nchi, hiyo CCM unayosema ni chama kikubwa. Hiki chama kidogo lazima kipate resistance kubwa kutoka kwa wao au CCM ambao wamepoteza madaraka. Kwa hiyo wapinzani hawatafanya kazi.
Okay.
Watabaki kusumbuliwa na hao CCM ambao ni wakubwa na ni wengi, ambao wana tactics nyingi. Na ninavyojua mimi sioni CCM ikiondoka madarakani kwa sababu ina tactics za kuendelea kubaki madarakani.
Mfano.
Yaani ina mbinu za kuendelea kubaki madarakani. Angalia watu wote ambao walikuja kama majiant kwenye upinzani, wote wamerudi CCM. Tumenipata? Wakina Lowassa wamerudi CCM, Sumaye wamerudi CCM.
Ndio walioipa mshamsha upinzani.
Wameipa amsha amsha.
Upinzani ulipewa mshamsha na wao.
Sasa nikiangalia sasa hivi upinzani umelose. Simuoni mtu mwenye power anayeweza kupiga panchi kama ya Lowassa. I don't see.
Hayupo.
Sasa utapataje nchi?
Labda Mbowe.
Hawezi. Hawezi. Mbowe hawezi. Mimi simsemi vibaya kwa ubaya, hawezi. Mimi naona baki tu kuwa mbunge.
Labda Lissu.
Hawezi.
Na yule mzee wa Karatu yule.
Hawezi. Yaani unajua anyway tu analyze tu vitu. Unajua kuna watu wanatakiwa waendelee kubaki kuichochea nchi. Na kuna watu wanatakiwa, mimi mtu ambaye ungeniambia upinzani wangetakiwa yani kama upinzani ungekuwa unaimarika ningekutajia watu wawili.
Wachokonozi. Tutathmini sasa vyama vya upinzani vichukue nchi. Nini kitatokea?
Mimi sioni kitakachotokea.
Japokuwa wengine wananchi wanasema tuwajaribu, tuwajaribu tuwape.
Kwa nini tujaribu? Kwa nini tujaribu? Kuna vitu havijaribishwi. Ni sawa mwambie mtoto weka kidole hapa, weka, weka msumari baba. Ah, uzee. Atakutoboa. Kwa nini tuwajaribu?
Atakutoboa.
Wakati tayari tunawaona huku nje, kwa nini tuwajaribu?
Kwamba hawako serious.
Hawako serious. Challenge ambayo mimi nadhani ipo kwenye mifumo yetu ya siasa ni hivi vyama vilivyoko madarakani. Nadhani havisimamii ajenda yake ya asili. Pengine ndio maana vinaonekana viko weak.
Vinaonekana havifanyi kazi.
Havisimamii ajenda yake ya asili. Sasa vimetoka kuwa vyama, vimekuwa familia. Yaani ni group la family. Sio, umenipata?
Okay. Yeah.
Nadhani vingejikita kwenye ajenda yake ya asili ya kuwa chama kweli cha siasa na sio familia za siasa.
Okay.
That's a very big challenge. Sio, umenipata? Pale ni aibu sana kuona chama muonekano wa nje kinaonekana chama cha familia, lakini ndani kinatuonyesha chenyewe ni chama cha siasa.
Ni mbaya sana.
Hii ndio shida ya vyama vya siasa vya Afrika.
Vya upinzani au hata chama tawala.
Na kwa sababu vyote tu, kwa sababu shida kubwa ambayo naiona kwenye vyama vya siasa vya Afrika ni kwamba intention ipo kwenye kula, sio kwenye kutukuka nchi. Intention ipo kwenye kula, na sisi tupate nafasi tule.
Hebu turudi kwenye mada husika ya CCM.
Yeah.
Pointi kubwa kwamba CCM ikiwa out of madaraka hauioni nchi ikienda. CCM wana maandalizi yapi hasa kwa vijana wao?
Kwanza CCM ikiwa sina shida, sina na hiyo sio hoja sana. Shida ni ukikipa chama kichanga nchi, hiyo CCM unayosema ni chama kikubwa. Hiki chama kidogo lazima kipate resistance kubwa kutoka kwa wao au CCM ambao wamepoteza madaraka. Kwa hiyo wapinzani hawatafanya kazi.
Okay.
Watabaki kusumbuliwa na hao CCM ambao ni wakubwa na ni wengi, ambao wana tactics nyingi. Na ninavyojua mimi sioni CCM ikiondoka madarakani kwa sababu ina tactics za kuendelea kubaki madarakani.
Mfano.
Yaani ina mbinu za kuendelea kubaki madarakani. Angalia watu wote ambao walikuja kama majiant kwenye upinzani, wote wamerudi CCM. Tumenipata? Wakina Lowassa wamerudi CCM, Sumaye wamerudi CCM.
Ndio walioipa mshamsha upinzani.
Wameipa amsha amsha.
Upinzani ulipewa mshamsha na wao.
Sasa nikiangalia sasa hivi upinzani umelose. Simuoni mtu mwenye power anayeweza kupiga panchi kama ya Lowassa. I don't see.
Hayupo.
Sasa utapataje nchi?
Labda Mbowe.
Hawezi. Hawezi. Mbowe hawezi. Mimi simsemi vibaya kwa ubaya, hawezi. Mimi naona baki tu kuwa mbunge.
Labda Lissu.
Hawezi.
Na yule mzee wa Karatu yule.
Hawezi. Yaani unajua anyway tu analyze tu vitu. Unajua kuna watu wanatakiwa waendelee kubaki kuichochea nchi. Na kuna watu wanatakiwa, mimi mtu ambaye ungeniambia upinzani wangetakiwa yani kama upinzani ungekuwa unaimarika ningekutajia watu wawili.
Wachokonozi.